Tanguliza Mungu.
Nimekutamkia neno.
Ndio baba.
Sijakushika hata mikono.
Hapana.
Nimekutamkia tu neno.
Ndio.
Ehe.
Nilivyoenda nikakutana na mzazi mwenzangu. Kwa hiyo nilipokutana naye akaniambia kwamba yani anataka aje achome kanisa huko.
Acha achome kanisa achome.
Ndio.
Ah, wanaota huyo. Anakuja kuchoma kanisa.
Ndio baba.
Kwa nini achome kanisa? Kanisa limekosea nini?
Amesema kwamba kuna vitu umeharibu kwa sababu alitafuta
Alo, yuko Moshi, mimi niko Arusha.
Ndio baba.
Nimeharibu nikiwa hapa.
Ndio baba.
Niliokutamkia wewe.
Ndio.
Alikuwa anakupiga wewe.
Ndio baba.
Anataka uchanganyikiwe.
Alisema nitumia roho ya kuchanganyikiwa na roho nyingine ambayo itakuwa kwamba ni mtu ambaye sieleweki.
Yaani uzinzi, kutembea tembea tu ovyo.
Ndio baba.
Uharibikiwe.
Ndio baba.
Mwanamke kama umeachwa na mwanaume usiharibikiwe. Fanya kazi, chapa kazi. Tena upendeza zaidi. Hata mwanaume kama mwanamke amepotea, chapa kazi, pendeza zaidi. Fanya kazi. Si waziwazi vitu ambavyo vinakuumiza moyo. Sema basi amina. Sema basi amina.
Kwa hiyo ndo akaniambia kwa nini usisali kwa babako alikuwa kwa anasali?
Kumbe hapa wanaogopeka. Ungeenda kusali kule babako alipokuwa anasali.
Ndio, nikamwambia inaje. Akaniambia wewe achana na hilo kanisa.
Mimi hapa.
Ndio baba.
Ni jamani, mtu hajawahi kufika hapa. Hajui hata kanisa likoje, lakini nilitamka neno hapa nikampata huko aliko. Maombi hayana umbali. Aliyeenda kwa mganga kwa ajili yako, mganga ataanza kupata viboko. Aliyezika vitu kwenye ardhi yako, vitu vitaanza kumrudia. Aliyeloga watoto wako wakawa vichaa, wakawa walevi, waanze kuropoka. Shida watu wengi hawana imani. Receive it. Natabiri kinabii, mambo yanafanyika tukiwa hapa. Akakwambia mchungaji amekosea nini?
Amesema alienda Jumapili kwa mganga wakapewa shilingi 100,000. Kwa hiyo akawa amemuita mke wake akamwambia ndo huyu mwanamke ndo niliambiwa na mganga kwamba nisimfuatilie kwa sasa.
Kwa nini? Yaani mganga mwenyewe amesarenda.
Ndio ndo Kwa sababu sehemu nilipo kuna moto.
Kwa nini? Hayo makofi ni makofi ya kumpa Yesu jamani. Hayo ni makofi ya kumpa Yesu jamani. Hayo ni makofi ya kumpa Yesu jamani. Nataka nikupe unabii. Unataka nini? Unataka nini? Mwambie mtu unataka nini? Shida ya mtu mmoja, unataka mwambie unataka nini? Anataka nini huyo? Eh? Anakwambia usifuatiliwe tena. Kwa sababu
Ndio baba. Amemwambia sehemu anakosali huyu mtoto mtumishi amemshikilia katika.
kwa amekupigia na bao.
Ndio baba.
Yaani wewe uko kwenye maisha yako kuna mtu anakuendea. Lakini nguvu ya Mungu ilimtafuta ikamnasa. Mganga anamwambia usimfuatilie huyo mtu tena kwa usalama wa maisha yako na usalama wangu. Eti mtu anamwambia, anakwambia nimrudishie nyota.
Ameniambia nikupigie au nikuambie kwamba umrudishie hata nyota moja.
Jamani, ni msala umetokea eti. Sio kwamba tumerubuni mtu ni msala umetokea. Ni watu kugombana kijiweni. Jamaa anachukua panga na kuua. Umenimalizia nakuua mchana peupe. Na nilimtamkia Jumapili hapa. Hajui kinachoendelea anatengua. Akaenda akaona. Eti anakuja kuchoma kanisa, achome kanisa anaweza. Anakwambia nimrudishie nyota.
Ndio amesema muonee huruma mrudishie nyota moja.
Jamani, waonee huruma wanaokutesa. Nimuonee huruma aliyechukua neema yako. Nimuonee huruma anayekutesea watoto. Nimuonee huruma anayekutesea maisha yako. Nimuonee huruma aliyekamata uchumi wako. Niwafanyeje? Wafe? Una imani? Nataka nikaione nyumba yako mwaka huu ikipanda. Sikiliza bana, kuna watu wanasema labda tunahubiri habari ya utajiri. Tunahubiri nini? Hapa tunahubiri pia Yesu atakuja, jiandae. Tunahubiri pia habari ya achana mambo mabaya. Lakini Biblia inasema barabara za Mungu wetu ni dhahabu tosha. Kama barabara za Mungu wangu ni dhahabu tosha, wewe unatakiwa uwe. Maana Biblia inasema sisi ni watoto wa Mungu. Mimi kwanza kuna sema natamani kwenda Yerusalemu. Hebu tuimbe. Natamani kwenda. Hebu tuimbe basi, tuimbe. Natamani kwenda Yerusalemu. Na piga keyboard. Kuna watu hawataki kwenda Yerusalemu. Natamani kwenda Yerusalemu. Oh. Piga basi makofi. Mji wa amani Yerusalemu. Mji wa amani Yerusalemu. Yaani kati ya wimbo Hujazaa hata kama wale ambao hawataki kuzaa, zaeni. Zaa hata peleka njiti, zaa pumbavu wewe zaa. Zaa. Huna hata picha duniani, natamani kwenda Yerusalemu. Unafikiri mtoto ni kwa hasara? Kuna watu wanatakiwa kufanikiwa kupitia wewe. Umefanya nini? Mwambie mtoto umefanya nini? Mwambie umefanya nini? Na ukienda unakumbuka ile Mungu anamwambia kwa sababu umechoka basi njoo. Elia akachukua nafasi yake, usiende. Bado hadi wewe inakusubiri. Mwambie sasa hadi yako iko wapi? Hilo duka lako kubwa liko wapi? Gari yako iko wapi? Mafanikio nataka nikutamkie, hautakufa mpaka umemiliki dunia. Miliki kwanza dunia. Na unasema, chukua vyote niachie Yesu. Hebu tuimbe. Asante kumbe kuna wimbo. Chukua vyote niachie Yesu. Chukua vyote niachie Yesu. Oh, sita. Chukua afya niachie Yesu. Chukua nyumba niachie Yesu. Wewe puuzini, utalala wapi? Ukisoma kitabu cha Kutoka kakute Musa. Biblia inasema Farao akamwambia nendeni mkaabudu, lakini msichukue kondoo, ng'ombe, watoto. Musa akamwambia alo, hata ukwata wa ng'ombe hatuachi. Kama tunaokoka kwenye mikono yako Farao, tunaokoka na mali zetu, tunaokoka na magari yetu, tunaokoka. Ayayayayaya. Kama umeamua kuokoka, okoka na vitu vyako vyote. Usimwachie shetani, oh, nimeokoka mimi. Mwambie shetani nimeokoka mimi, ninaye Yesu na gari langu naondoka nalo kwa Yesu, na nyumba yangu naondoka nayo kwa Yesu, na afya yangu naondoka nayo kwa Yesu. Musa akamwambia Farao, huko kanisani tunapoenda kumwabudu Bwana, Mungu anaweza kataka spika na hatuna. Huko milimani tunapoenda kumwabudu Bwana, Mungu anaweza akataka tumjengee hekalu na hatuna pesa. Kwa hiyo Farao, kama tunaokoka, tunaondoka na mali zetu. Kila aliyeokoka hapa, usimwachie shetani vitu vyako. Leo na vita vije, leo na vita vije. Huyu anayemtafuta huyu moto unamwakia. Amen. Ogopa mpaka mganga anamwambia usiletee habari ya kesi yote. Yaani kesi yako mtu anaenda kuloga anamuona Elisha. Mmoja leo nikutane na maadui zako. Nikutane na waliokutesa na wateseke. Barikiwa mwanangu, barikiwa mwanangu, nataka tuwajenge watu. Nikutamkie tu jambo litokee. Yaani ramani za kazi kwako zikosekane. Nataka wanangu uwe na pesa. Kabla Yesu hajaja miliki. Pesa ndio kila kitu. Unanielewa vizuri? Oh, nahubiri habari ya maendeleo. Sasa tuhubiri nini? Sasa mambo mawili, uwe na Yesu. Namba mbili, uwe na mafanikio. Ufanye kazi. Ubarikiwe, usaidie watu. Uishi kwa amani. Maskini kila siku unaenda kumwanga. Mwambie fulani, naomba kiberiti. Mwambie fulani. Nakataa kwanza mwanangu kwenda kuombaomba. Mwanzo leo na mwisho. Nataka una pikipiki, pikipiki ingize mpaka ununue pikipiki zingine. Una gari, magari yaongezeke mpaka ununue vitu vingine. Kuna watu jamani, hii dunia leo ni shida, hii dunia ina siri. Ukifunuliwa, oh, sio kila mtu uko naye ni mtu, wengine ni mashetani, ni manyoka. Nikutamkia neno? Yesu akamwambia sema neno tu na mtoto wangu atafanyaje? Atapona. Nikutamkia neno? Uko tayari kupokea? Uko tayari kupokea? Sina ile nitakayokupa. Neno tutafanyaje? Tatamka. Hebu nataka nikutamkie neno. Amen. Eh? Lakini msiwe biza na kazi ya Mungu. Eh? Nataka niwatamkie neno. Walafu nataka niwatamkie neno. Amen. Mwe busy, mama Yesu nataka nikutamkie neno. Amen. Lakini msiache kazi ya Mungu. Kwa sababu nataka niwatamkie mkawa busy vibaya. Eh? Wakati tunawape neno la kazi. Neno la mambo usitulize usijeni. Kwanza.
Kazi ya wiki tuchape kazi. Na kazi zetu sio za ilizi, yani haina masharti. Sio za kulala chooni, sio kulala kwenye jeneza, ni baraka ambazo unakula unashiba. Uko tayari nikupe upako wa Roho Mtakatifu? Nikupe upako wa Roho Mtakatifu. Milango ifunguke. Milango ifunguke. Wangapi wanaamini atafunguka? Namaliza, mtoto wako yuko wapi? Yuko wapi? Mwite.